Yeah, hii ni MCL Digital, another platform nzuri ambapo tunapata ya time ya kupeana experience mbalimbali kuhusu industry ya burudani, muziki na wasanii pia wa muziki. Iko hivyo. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Leo tumekuwa blessed kuwa na Ben Pol. Mzee baba. Happy New Year same to you, man. Unaruka sana. Vipi? Aha.
Na nafasi inapotokea lazima utoke kidogo connect na watu na nini, si unajua tena.
Okay. Fresh. Kabla tujaenda mbali zaidi, tumekuwa blessed sana na nyimbo ya Ebeneza this time.
Nashukuru sana, asante sana.
Iko poa.
Asante sana, nashukuru.
Na vipi, yani kuna utaratibu wa kufanya muziki wa gospel unataka kuja ama ulipita tu alafu unaendelea na mambo mengine?
Nyimbo ambazo zinahusu Mungu zitakuwepo kwa wingi sana. Umeona?
Okay.
Na tayari Mungu nimekuwa namweka kwenye nyimbo zangu hata zingine, maneno maneno, jikubali bado kidogo, utasikia sehemu amen, utasikia sehemu kuna Mungu.
Yeah. Amen. Mm. Mm.
Umeona? Kwa hiyo huu utaratibu wa kufanya wimbo mzima mzima au nyimbo nzima nzima ambazo zinaimba Mungu utakuwa ukijirudia, kwa sababu kadiri Mungu atakavyokuwa ananijalia uhai, nguvu, sauti, zitakuwepo hizo nyimbo, zitaendelea kutoka mara labda kila mwaka, miaka miwili utasikia tu, au mara mbili mara tatu kwenye mwaka mmoja, yani zitakuwepo, itakuwa ni mwendelezo.
Mm. Mm. Okay. Mm. Okay. Tukiachana na connection ambayo alifanya mpenzi wako na mwanamuziki kutoka Nigeria na tukaona nyimbo imetoka, nilisikia hivyo kwenye vyombo mbalimbali. Kitu gani kingine kikubwa ambacho mpenzi wako anakisupport kwenye industry ya muziki wako?
Kuna vitu vingi hata pia vidogo vidogo kama styling, la wakati tuna shoot video labda anaweza kupanga idea zake za dress code na nini, umeona?
Mm.
Kama video ya Wapo alipanga zile outfit zote za kwangu na za Modo, umeona?
Mm, mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo sio vya kuchukulia poa, kwa sababu ni support. Support sio lazima mtu eti akulipie video au nini, hata mawazo madogo madogo ya kuboresha kitu chako. Ya, vile vile pia hata kwenye uchaguzi wa nyimbo za kutoka amekuwa pia anachangia, anasema mimi naona kama toa Ebeneza sasa hivi, mimi naona kama unajua mawazo kama hayo, au mimi nafikiri badilisha hiki, badilisha hiki. Wakati mwingine hata kwenda studio kukesha, mnarekebisha kitu studio, mawazo yake nini, zote hizo ni support.
Tunapokuja kwenye uchaguzi wa nyimbo, it means kuna nyimbo lukuki za kutosha, zipo tu store.
Yeah, kabisa kabisa.
Ni muda wa kurelease tu. Kwa hiyo Ebeneza kama imechukua muda gani hivi?
Kuirekodi na kuipanga na kila kitu.
Yeah, mpaka inatoka.
Ebeneza inaweza kuwa yani kukaa studio imekaa hata miezi minne labda, kwa sababu nilifanya verse ya kwanza na chorus, umeona?
Okay. Mm, mm.
Verse ya pili nikuja kuifanyia kazi nadhani hata miezi mitatu mbele.
Okay.
Nilivyokuwa nimesafiri sana nikarudi nikafanya ile verse 2 na bridge, umeona?
Mm.
Of course niliita na watu wengine pale kupata mawazo yao na nini, ndo nikaikamilisha, ndio hivyo ikatoka.
Mm. Okay. Unapata exposure sana ya kutembea nini. Hiyo inakupa motisha gani katika investment ya muziki wako unaofanya?
Umeona tunavyozidi kwenda sasa hivi Marekani CDs ni hazina mpango.
Yeah.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo digital, watu wengi sana wananunua muziki online, wana stream, mpaka watu raia wa kawaida kabisa, mtu wa usafi kwenye hoteli ukimwambia bwana mimi musician, anaingia Spotify.
Mm. Okay.
Spotify unajua hiyo ni ya kulipia kila mwezi. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba tunakoelekea hata huku kwetu itafika hatua mpaka mwananchi wa kawaida kabisa atajisikia proud kununua muziki kwenye mtandao.
Mm. Okay.
Kama mtu anaweza kupitia hatua zote zile kununua bando.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo nadhani tutafika huko. Kwa hiyo lazima wasanii tuanze kuangalia kwa jicho la tatu upande wa digital, kuuza muziki wetu digital, weka kila kitu kikae vizuri. Muda ukija kufika vitu vimekaa, wewe unakuwa ulishaanza before.
Mm. Okay.
Yeah.
Kama kuna kitu kinaendelea mitandaoni, ilikuwaje kwanza Mona Lisa kuwa chaguo lako kwenye haya yanayoendelea?
Mona Lisa. Mona Lisa au Annalisa?
Yeah.
Kwa sababu Mona Lisa kwenye wimbo wangu wa Ntala Nawe ndo amecheza kama steering.
Mhm. Yeah.
Mona. Annalisa ni mchumba wangu. Sasa Mona Lisa, Mona Lisa kwenye wimbo wa Ntala Nawe nimemtumia Kwa sababu ni wimbo fulani wa kiutu uzima hivi, umeona?
Mona Lisa by the Mona Lisa, yeah. Mm. Okay.
Na Mona ni mtu ambaye mimi namwangalia muda mrefu sana. Yaani she's ndo msanii wangu wa kwanza wa kuigiza Tanzania.
Okay.
Ukichukua wote combined, wanaume na wanawake, mwigizaji bora wangu atakuwa namba moja Mona Lisa.
Okay.
Na kutokana na ule wimbo nilikuwa nataka kupa hadhi ya niseme ni hadhi ya utu uzima kidogo.
Okay.
Umeona, ndio maana nikamtumia. Na pia ni mtu hana skendo, hana kashfa mbaya nini.
Yeah. Yeah. Umekuwa na support nzuri kwenye harusi ya ndugu yetu Msechu, au sio bwana?
Peter ya.
Umeparticipate vizuri, tumeona ukaperform na vitu kama hivyo. Wewe ndoa yako lini mzee? Na sisi tuje tushiriki.
Ndoa, unajua bwana, ndoa ni majaliwa, au sio bwana? Ndoa ni majaliwa. Sisi tunafanya upande wetu.
Okay.
Tunafanya upande wetu and then palipobaki ni Mungu. Kwa hiyo kwa sasa hivi siwezi sema ndoa yetu ni lini, lakini nachoweza sema tu ni kwamba tukijaliwa, umeona, na watu wenye nia njema na sisi wakituombea maombi ya kitiki kwa Mungu, basi vitu vitatokea tu, umeona. Kwani ndoa ni ibada, unajua sio kitu cha kusema ah bwana unaenda kununua jaketi mpya kesho. Sio kitu cha hivyo. Ndoa ni ibada. Yaani hakuna jokes. Umeona? Kwa hiyo ni kitu cha kuombeana tu.
So sio mwaka huu by the way.
Inaweza kuwa mwaka, inaweza kuwa hata mwezi ujao, inaweza kuwa, yani inaweza kuwa muda wote. Kwa hiyo lakini sasa unajua kuna hatua zinatakiwa zifuatwe. Umeona? Kuna, kwa sababu yule ni taifa lingine na mimi ni taifa lingine.
Yeah.
Umeona? Alafu kuna mambo hapo ya kiserikali, kuna mambo ya kikanisa. Kwa hiyo kuna mambo mengi sana, kuna mambo ya council, ya mafundisho, sio na nini, vitu vingi sana ambavyo vyote vikishakamilika na Mungu akaweka mkono wake, yani kwa timing za Mungu vitu vinaweza kuwa.
Okay. Ile ndio ifanye ya kama kiasili, si ndio? Sio kwamba labda ni moja kati ya hatua za kuelekea huko au ile imefanyika tu alafu then tunaanza upya kudiscuss mambo mengine ya harusi.
Zile pale unajua kulikuwa kuna matukio mawili, kulikuwa na tukio la kujitambulisha, umeona?
Yeah.
Na wenyewe unajua wao mila zao kuna zile kama unaenda kuacha mbuzi sijui au nini, unajua zile kama mtambulike ili kesho mkigonga hodi mfunguliwe.
Yeah.
Yaani ni mila, unajua mambo tu ya Kiafrika, tamaduni zetu.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo kulikuwa na kitu kama hicho, kulikuwa na kitu kile cha familia kutambuana, nini unajua.
Okay.
Kwa hivyo vitu ndio zile matukio unayoona yale. Ni kama ndoa inaitwa rurashio.
Rurashio.
Rurashio. Ni kama ndoa fulani hivi lakini kitamaduni, kiasili.
Ndio inakuja na kutoka hivi, yani kama inakubali kabisa.
Ndio kama inakuja hivi kama inakataa hivi. Ndio zile vitu tulivyofanya, taratibu za kitamaduni.
Okay. Okay.
Yeah.
Hongera sana mzee.
Nashukuru sana.
Hongera sana. Hii ni MCL Digital. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Leo tulipata ya time nzuri kabisa ya kupiga story na Ben Pol na tumesikiliza mengi. So unaweza kuendelea kubaki pamoja na sisi kwa ajili ya kufahamu mengi. Kama kuna chochote mzee, tunaweza tukazungumza na wana wanatufuatilia wapenzi wa muziki.
Kikubwa mimi nachoweza sema kwamba nashukuru kwa support na mapenzi kwenye muziki wangu. Hatujaongea sana kuhusu muziki.
Yeah, I see.
Yeah, so kuna wimbo mpya huo Ebeneza nimetoa.
Yeah.
Umeona, pia nyuma kidogo kuna wimbo wa sikukuu, naamini mtakuwa mkiusikiliza kila sikukuu zikifika.
Oh, sure, yeah, sikukuu.
Na vile vile pia mwaka huu kuna mipango mikubwa na mawazo makubwa, nyimbo nzuri, collab za kutosha. Kwa hiyo tuendelee kupeana support na kuendelea kunifuatilia Instagram I am Ben Pol, YouTube Ben Pol. Twende pamoja.
By then ndio mwaka kwanza unaanza basi katika kumalizia hili, maana tumegusa sana muziki.
Yeah.
Mwaka unaanza na kazi tumeanza kuziona hizi hapa zinachipuka chipuka.
Yeah.
Matarajio nini kwa mwaka 2020 upande wako kwenye muziki?
Kwa mwaka 2020 kwanza na tour ya nchi nzima, umeona.
Okay.
Yes, na tour.
Wewe kama wewe au okay.
Mimi kama mimi. Na of course pia tunafanyia kazi kutoa album mwaka huu. Pia nitakuwa na projects fulani ambazo zitahusisha wazee. Umeona. Maelezo zaidi nitakuja kuelezea baadaye vitu vikishakuwa tayari, lakini nitakuwa na projects ambazo zitahusu wazee, nitakuwa na projects ambazo zitahusu mazingira, umeona.
Okay. Okay.
Nitakuwa na shughuli mbalimbali za kijamii na nini. Kwa hiyo tutakutana sana nadhani mitaani kwenye shughuli mbalimbali za kijamii kwa mwaka huu 2020, pengine kuliko ilivyokuwa nyuma.
So kwa hizi project ambazo umezitaja inamaanisha kwamba hautaruka hivi karibuni.
Mishe zako za juu huko.
Mwaka huu safari zitakuwa chache sana. Yaani mwaka huu nitakuwepo muda mwingi sana. Nataka sana kukaa na watu wangu, kuongea nao, wadau wangu, mashabiki zangu, jamii yangu.
Okay.
Yeah.
Karibu sana Tanzania mzee. Kama mgeni hivi. Anyway, mimi ni Innocent Mashauri, asante kwa kutazama.
Subscribe MCL Digital.